Welcome to the Nyau Kitchen. Of course, siku ya leo tutakwenda kupika dagaa kama unavyoweza kuona. Nimeshaweka mafuta yangu na mafuta yameshachemka. Hatua ya kwanza nitakwenda kuweka vitunguu maji kama unavyoweza kuona hapa. Nitakwenda kuvikaanga mpaka pale vitakapokuwa vya brown. Na siku ya leo tutakwenda kupika dagaa, na dagaa tutakao kwenda kupika ni hawa hapa, dagaa wa Mwanza kama unavyoweza kuona katika kamera yangu. Na nitakwenda kupika dagaa, nitamix pamoja na biringanya. Sasa utaendelea kuona hatua kwa hatua ni kitu gani naweka katika stage gani. Mara baada ya vitunguu vyangu kuwa vya brown, hatua inayofuata nitakwenda kuweka vitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Nitakwenda kuvichanganya na nitaacha kwa dakika kadhaa iweze kuivia vizuri kama unavyoweza kuona hapa. Na unapoendelea kuangalia channel yangu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mara baada ya kitunguu changu swaumu pamoja na tangawizi kuweza kuivia, hatua inayofuata nitakwenda kuweka karoti zangu ambazo nimeweza kuziblend na blender ya mkono tu. Kwa hiyo unaweza ukablend kwa kutumia blender au ukatumia ile blender ya mkono tu ya kawaida. Yote sawa, cha msingi weka karoti zako ziwe kwenye shepu nzuri. Nitakwenda kuzikaanga kwa dakika kadhaa mpaka pale nitakapoona zinabadilika rangi, kuonyesha rangi ya kuiva. Kwa hiyo hii stage ni kama tu dakika moja. Yote hii haitakiwi viungo vyako uvipike sana kwa sababu unaharibu ladha, lakini pia unaondoa uthamani wa viungo vyako kiafya. Kwa mfano kama carrot tunavyojua inasafisha macho. Sasa unapokwenda kuipika sana, unakwenda kuondoa ile vitamini yote ili kwenda kusaidia macho yako yaweze kuwa sawa. Baada ya karoti yetu kuweza kuiva, fuata nitakwenda kuweka biringanya kama unavyoweza kuona hizi hapa katika sufuria yangu, na zenyewe nitakwenda kuzichanganya vizuri kabisa ziweze kuchanganyika na vile viungo vyangu nilivyoweka awali. Katika dagaa zangu za leo, mara baada ya kuzirosti nilikwenda kuzitia ndimu. Kwa hiyo hatutaweza kuona stage ya ndimu katika mapishi yetu kwa sababu tayari dagaa zangu zina ndimu na zina chumvi pia. Kwa hata chumvi nitakwenda kuweka kiasi kidogo tu kama itakuwa haijakolea. Baada ya kuweka biringanya zangu, hatua inayofuata nitakwenda kuweka nyanya ambazo na zenyewe nimesha ziblend. Kwa hiyo nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa na nitakwenda kusubiri kwa dakika 2 kama sikosei, mpaka pale nyanya yangu itakapobadilika rangi na kuwa nyekundu zaidi. Kama unavyoweza kuona mchanganyiko wetu uko vizuri. Sasa kwa mboga hii utaamua wewe, je, uweze kutumia kwa lunch au dinner, aidha kwa ugali au kwa ubwabwa. Na baada ya hapa, katika hii stage ya mwisho kabisa, nitakwenda kuweka hoho. Nadhani katika most of my videos nimeshaweza kueleza sababu kwa nini tunaweka hoho katika stage ya mwisho na sio kuikaanga mwanzo pamoja na vitunguu. Yote hii kwanza kuweka harufu nzuri katika mboga yetu, lakini pia kuifanya mboga yetu iweze kuwa na ladha nzuri kama unavyoweza kuona hapa, lakini pia mvuto na muonekano mzuri. Kwa hiyo nitaacha kwa dakika kama 3, maana huwa haitakiwi kuiva zaidi ya dakika 5 na mboga yetu itakuwa ipo tayari. Mpaka sasa tayari dagaa zetu ziko tayari, na nilikwenda kuonja chumvi, nimeona iliperea kidogo, nimeweza kuongeza robo kijiko cha chai Na kwa sasa dagaa zangu nimeonja zina taste nzuri, na hata kama unavyoziona hapo ziko tayari. Asante, ulikuwa na mimi mpishi wako mpendwa Nyau Kitchen katika jiko langu. Hakika naamini utakuwa umeweza kujifunza ujuzi mpya, na ni simple training ambayo unaweza ukaandaa mboga yako muda wowote. Kwaherini, karibu kuendelea na vipindi vyangu vingine.